Ladies and gentlemen, boys and girls, what it do, what it do, what it do, what it does, my people, welcome back again kupitia Mwendokasi TV, sehemu pekee ambayo wewe unapata kuhabarika na habari mbalimbali ambazo hukupata nafasi ya kuzisikia. Basi sisi jukumu letu ni kuweza kukusogezea wewe ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali za ulimwengu. Mimi naitwa Falcon Life on Instagram, Falcon Life underscore, lakini pia kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @MwendokasiTV itakuwa ni mzuka zaidi. Sasa nataka leo nikujuze kitu kuhusiana na moja kati ya mapasta ambao wamezua taharuki kubwa. Nchini Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo kuna makanisa mengi ya mapasta ambao wamekuwa na majina makubwa ikiwemo TB Joshua na wengine wengi ambao wanapatikana Nigeria. TB Joshua of course tayari ameshafariki, so kuna mapasta wengi ambao miujiza yao imefanya wao kuwa maarufu zaidi kutokana na jinsi ambavyo vitu vyao wanavifanya kwenye makanisa yao. So kumeibuka pasta mpya ambaye amezua taharuki kubwa nchini Nigeria, na hii ni taharuki kwa sababu ya kile ambacho anakifanya. Nitakwambia anakifanya nini, lakini taarifa ambazo zimeenea sasa hivi nchini Nigeria ni kwamba CAN ni taasisi ama ni ile tunaita ni kama chama cha Wakristo ama taasisi au jumuiya ya Wakristo nchini Nigeria, wenyewe wanaita Christian Association of Nigeria, inaitwa CAN, na wao sasa wamempiga marufuku ama wamemkataa kumfahamu mmoja kati ya wachungaji ambaye ameibuka katika state ya Kaduna ama mji wa Kaduna, na ameibuka na kwamba ametangaza rasmi kwamba anauza tiketi za kwenda mbinguni kwa naira zaidi ya shilingi naira zile za 310,000. Hela za Kinigeria naira 310,000 ndio bei ambayo wewe unaweza kupata tiketi yako ya kwenda mbinguni kwa mujibu wa pasta huyu ambaye amefahamika kwa jina la Pastor Ade Abraham, ambaye sasa yeye pia wamesema baada ya uchunguzi wao hawa CAN, Christian Association of Nigeria, wamegundua kwamba hata kanisa lenyewe la kwake hana, yani halijasajiliwa kwenye system yao ya makanisa. So mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Christian Association imekaa na kumfahamu huyu mchungaji anaitwa Ade Abraham, ambaye ana ofa ama anatoa ofa ya kununua tiketi za kwenda mbinguni kwa shilingi ama kwa naira 310,000, ambaye nitakuja pia kukwambia kwa shilingi za Kitanzania ni shilingi ngapi, ili pengine kama imani yako inaamini kwenye hilo uweze kujumuika na wenzako mkapata tiketi zenu za kwenda mbinguni. Lakini so far tayari wamekana kumfahamu, lakini pia tayari taratibu zingine za kisheria za kuweza kumkamata mtu huyu pia ili aweze kutoa taarifa zaidi kulingana na jinsi ambavyo amesema anauza tiketi. Lakini so far chairman wa chama hicho ambaye anaitwa Rivenda John Hayab tayari amemkataa kwamba amemdeny kabisa, hafahamu wala hafahamu kama hilo kanisa lipo, na wamejaribu kuangalia kwenye zaidi ya local government 23 ama serikali za mitaa 23 ya maeneo hayo, lakini hawakufahamu wala hawana taarifa za kuwa na kanisa la namna hiyo. Lakini inavyosemekana kwamba sasa hivi huyo pasta kutokea Kaduna kwa maana ya bwana Ade Abraham yuko na watu wake ambao tayari wamenunua tiketi zake, ameweka kempu mahali na wanajiandaa kwa ajili ya safari yao ya kwenda mbinguni, which ni kitu ambacho kimeshtua watu kidogo, hasa ukizingatia hali iliyopo sasa hivi. Wachungaji wa namna hiyo wamekuwa wengi sana, kila mtu amekuwa akiamini kivyake. Tanzania pia tunaye Zumaridi ambaye anasema ni Mungu. Wale wanaomwamini wanaenda upande wake, wasiomwamini wanakuwa upande tofauti. So sasa hivi kwenye mikono ya polisi na taratibu zingine za kisheria zinachukua mkondo. So kwa pesa ya Kitanzania naira 310,000 ni shilingi 1,729,800. 1,729,800. Hii ndio thamani ya pesa ya Kinigeria 310,000 kwa Kitanzania. So kama unaamini kwenye hilo unaweza ukaangalia kitu gani cha kufanya. Lakini so far wamemkataa kumfahamu, chama kimekataa kumfahamu na taratibu zingine za kisheria zinafuatwa ili kuweza kufahamu nini ambacho anakifanya. Lakini for now yuko base, amejichimbia na raia wake, wanaangalia ni kwa namna gani anaweza kwenda zao mbinguni. Ni kitu cha kushangaza kidogo, lakini sisi jukumu letu ni kukufahamisha yale ambayo yanaendelea duniani. Mimi naitwa Falcon on Instagram, falconlife_, lakini pia ukitufollow kupitia kurasa yetu ya Instagram @MwendokasiTV ni mzuka kinoma. Subscribe, like na kucomment. Hilo ndio jukumu lako. Jukumu langu mimi ni kukusogezea zile zote ambazo zimefanya vizuri. For now mimi naomba ni sign out.